Wageni wetu wa heshima, our current deputy and incoming deputy pia wote wakiandamana, wana wageni waliokuja na wao. Faridi Foundation ama incoming woman rep, which is which? Yote Mungu ni mwema. Jina langu naitwa Peter Mwangi. Peter Mwangi ni mkaaji wa Mpeketoni. Peter Mwangi ni jirani ya Ndegwa. Peter Mwangi ni CEO wa Green Pamoja Initiative. Green Initiative, Pamoja Initiative ni ngeni, lakini ule ujuzi madirectors wako nao si mgeni. Mimi nimefanya kazi Lamu, nimesimamia kaunti ya Lamu upande wa forest kwa miaka 2. Najua changamoto zile tuko nazo, najua opportunities zile tuko nazo, na ndiposa nimesema wacha nije sasa tukae pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Kwa leo tunashirikiana na Farid Foundation ni kwa sababu wale ambao wamecheza siku ya leo wanacheza na wanapanda miti. Tumetoka pande za Mea, tumepanda over 5200 mangroves leo na tunaendelea. Tumekubaliana ya kwamba Lamu Scouts Association, the president is around, kwamba tutashikana na wao, sisi tutawapatia zile vitu zinahitajika, wao watoe leba na watembee kila shule wakipanda miti. Lamu ina uwezo wa kukuza miti ya kututosha hata kuuza nchi za nje. Mnajua Mkashure na vile unafanya vizuri, mnajua unafanya cost peke yake, na hiyo si opportunity. Mnajua Aborea mti ule unatoa mbao kwa miaka 10, mnajua vile unafanya vizuri. Na sasa tuko na mashamba, kwa nini tusitajirike kwa kupitia hiyo njia? Tuko pamoja, tutashirikiana pia na dada wetu wa Asali Bukoko. Tuache kusema mambo ya asali kilo 10. Mkiangalia bana yetu pale, tunataka kushirikiana na watu wanafanya biashara kubwa ya asali. Tunao msitu wetu wa Boni, tunayo, by the way, we have a very high potential kutoa asali, including asali ya mikoko, so that mtu akiweka asiweke mizinga miwili, aweke mizinga 100 na kuendelea. Mungu atusaidie. Tutashirikiana na kaunti ya Lamu na agency zingine za serikali ambazo tutasaidiana nazo. Pamoja nami niko na directors wawili, mahali huko inua mkono, inuka tu. Huyo ni mtaalamu wa seedlings production. Tuko na mwingine ambaye in charge wa IT, sijui yuko wapi, yuko huyo anaishi Kilifi, ni expert upande wa IT, yeye ndio director upande huo. Si Mungu atusaidie tuweze kuinua Lamu. Tuache kutoroka Lamu tuende kukuza Mombasa na kwingine, tukuze hii Lamu yetu, na Mungu awe akusaidie.
Tupigieni makofi, tupigieni makofi, tupigieni makofi. Nataka tu nitambue niweze kuleta kwa dakika chache kabisa kutoka Baikoko. Maikoko Asali, karibu sana.
Hamjambo, hamjambo. Kwa majina naitwa Grace Mureithi, mi ni kijana wa hapa hapa Mpeketoni. Mi ni founder wa shirika wa kampuni inaitwa Asali Mkoko. Asali Mkoko kwa nini? Kuna asali na kuna mkoko pale. Mkoko mnajua ni nini? Mkoko ni mangrove, si ndio? So sisi tuna target wale wakulima ambao wanafanya conservation ya mangroves na wanabaki tu kuconserve. So we want them wakuwa wana derive the economic value of conservation. That is, wanaweka mizinga kwa mikoko alafu wanatuuzia asali, tunawapatia soko mzuri, ama sio? Na mzinga unaweza wekwa na kila mtu. Ukisema kama mimi kijana niko na mzinga mmoja pale, unajiunga na BMU unaweka pale, after 3 months unaweza vuna. Usiseme oh, hakuna kazi hakuna nini. Unaweza jiwekea tu pale, after 3 months uko na kitu yako ya kuvuna na haikuzuii. Sawa sawa, tuchangamke. Asanteni. Alafu lingine la muhimu sana, mimi ni mentor, na nikisema mentor ni kwamba tunasaidia vijana kujitambua kupitia pillars 5. Ya kwanza ni self knowledge, kujitambua. Ya pili ni self confidence, kukuwa na Kujielewa na kukuwa na confidence kama venye nimesimama hapa mbele, si ndio? Ya tatu ni overcoming obstacles, ya kwamba ukipatwa na any changamoto uko na njia ya kujitoa pale kwa ile shimo, si ndio? Ya nne ni empathy, ambayo ni kuwa unaweza ona mtu mwingine, mtu akikwambia shida zake umuulize wewe uliingiaje hapo? Hapana, put yourself in the person's shoes na unaweza kuiona, tusikuwe na majudgments hapa, si ndio? Na ya tano ni service leadership, ambayo wewe si kiongozi dikteta, unaingia katika miguu ya yule kijana, mnaelezana na unaweza kumuongoza. Kama huwezi msaidia, una take the first step na anasaidia kukufuata, si ndio? Tuko pamoja? Asante.
Asante sana kwa maneno ya busara. Tupigieni makofi.
Anaitwa Asali Mkoko.